Kwingineko, mtazamaji, washukiwa wa genge la watu ambao walikuwa wamejihami waliivamia nyumba ya meneja mmoja katika kampuni ya majani chai ya Kapchorwa na kumuua yeye, mke wake na kummaliza mlinzi wao. Genge hilo liliwapiga risasi na kuwaua papo hapo David Birech na mkewe Ebby Birech bila kuchukua chochote kutoka kwenye nyumba yao. Ni kisa ambacho kimewashangaza wengi, hasa majirani, bila kufahamu sababu kuu ya uvamizi huo. Mwanahabari Agnes Penda anaarifu zaidi.
Ni kisa ambacho kimehuzunisha wakazi wa eneo hili. Kilichosalia hapa ni majonzi na ushahidi wa madirisha yaliyovunjika kwamba meneja mmoja wa kampuni ya Kapchorwa ya majani chai David Birech alivamiwa usiku wa siku ya Jumatano na kuuawa yeye, mkewe na askari anayewalinda.
Kuna manager mwenye alikuwa
Kulingana na mfanyikazi wao, majambazi walivamia nyumba yao wakilala usiku,
nasikia mama tena anapiga nduru. Huyu mama bibi ya tajiri tena anapiga nduru. Nikashangaa hiyo nduru ni ya nini? Sitima imelipuka, wameshinda vile wanaweza toka nje ama ni nini yenye inaendelea tena nyuma yangu? Kukuja tumetoka tuko nje tunataka tuone ni nini yenye inaendelea. Tulirutishwa na mlio wa risasi tena mpaka tukarudi kujifungia kwa nyumba.
wakapiga risasi kuwaua papo hapo, kanywa na kumfunga kamba askari tena baadaye kumnyonga na kumtoa uhai. Maafisa wa polisi walifika, lakini majambazi hao walikuwa wameshatoweka baada ya kumpiga risasi mguuni naibu wa meneja aliyekuwa amefika kusaidia.
Walikuwa wanatumia mguu, hawakutumia gari. Sasa watu walikuwa wanatumia mguu, kama wangechukua hatua, si wangepatikana?
Mtoto wao umri wa miaka 8 aliponea mauti, kwani alikuwa amelala pale kisa hicho kilipojiri na alichukuliwa na majirani. Kulingana na majirani, kisa hicho kimefanyika miezi miwili baada ya kupatikana kwa mwili mita chache kutoka kwa kambi ya polisi wa utawala eneo hilo. Agnes Penda, KTN Leo.